Na wakana matokeo mabovu vile vile.
Kwa lakini mimi naona kama wanaweza kashinda 3-4 sababu Yanga akija huko anabadilika.
Kwa 3-4 kwa Yanga kama ile pale hawezi wakashinda. Labda ingekuwa labda kipindi kile cha Aziz Ki at least kidogo nisema labda wakashinda labda goli 3 au goli 2, lakini kwa wachezaji wao hao waliokumbuka mateja wanaanguka uwanjani, si wanataka waombe msaada, si refaria weke nini, haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Maana kocha wao pia ashatimuliwa.
Kocha ametimuliwa, wamtafutia sababu wamemtimua, lakini mimi sikuona sababu kumtimua kocha. Bado kocha alikuwa na nafasi yake ya kufanya matokeo mazuri kwa Benjamin Mkapa.
Kwa sasa kwa timu zetu zile nne za Simba na Simba, Yanga, Azam na Singida, unatamani timu ngapi ziingie makundi?
Hapa labda timu mbili tu.
Nani na nani?
Hapa timu ya kwanza kabisa Msimbazi. Ya timu ya pili hapa kuangalia angalia hapa, yani kuna huruma labda kidogo Singida.
Lakini si uzalendo kwanza?
Hamna uzalendo hapo, uzalendo hamna. Hapo aingie tu Singida, aingie na Simba basi.
Azam.
Hao wakapumzike, wengine wakapumzike huko. Wakauza askrimu.
Simuona Azam kiwango chao pia.
Kiwango chao kweli kipo, lakini kiwango chao cha kuishabatisha. Yaani mpira wao bado mimi sijauelewea. Unajua mpira wanaocheza Azam wanaocheza Singida tofauti. Mpira wa Singida umetulia, mpira wa Azam kama wajomba zao wa Yanga.
Budo Mtale.
Ya mtu mbaya sana yule, yule anapiga pasi, anaomba, anapiga tena, anaomba. Ukifika watatu wanne anapita katikati anateleza. Huyu jamaa yuko wapi? Kumbe kashapita kitambo sana kaenda kutoa pasi.
Kocha mpya wa Simba anaitwa kocha Mitatu.
Hesabu zake kwanza, yule jamaa hesabu zake amzichora hapo. Yaani hapa akishafunua mkono anakuita Kibu Denis njoo, njoo Morris Abraham, kwa utapiga hapa, utaleta hapa. Hii utapiga hapa afu utaingia kambani. Kwa ndio style yake.
Tatu.
Tatu kazichora hapo. Kumbe zile sio tatu zile. Zile ni mbinu zake za kufundisha akiwa uwanjani.
Na mzee wa shisha.
Tuliwavutia shisha kidogo tu jamaa wale washakuambia, oh shisha ishakuwa nyingi sasa safari hii tutavutia tena shisha. Tutawapiga kidogo kidogo tu.
Neno lako la mwisho sasa kwa wana Simba sasa kuelekea hiyo mechi ya Jumapili. Na dua najua unatakiwa uiombee dua sasa vilabu ambavyo vipo kimataifa.
Mimi kwanza nawaombea kwanza wote watolewe, ila Simba ibaki.
Abaki. Inabidi uwe mzalendo.
Kuna uzalendo, hamna uzalendo. Adui muombee njaa, acha wote watolewe, Simba ibaki.
Basi shukrani.
Asante sana.